Ifuatayo ni ibada ya kubariki mafuta inayoongozwa na Mhashamu Askofu Thomas Kiangio katika kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua, Chumbageni, jijini Tanga. Mtayarishaji ni mimi Azalia Lucas Mwimbe wa idara ya mawasiliano Huruma Media, Jimbo Katoliki la Tanga. Karibu tujumuike sote.
Karibuni katika adhimisho hili takatifu ambapo Mhashamu Baba Askofu atabariki mafuta kwa ajili ya wagonjwa, mafuta ya wakatekumeni, na ataweka wakfu Krisma takatifu. Lakini pia leo tunakumbuka siku ya Alhamisi Kuu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alipoweka daraja takatifu la upadre. Hivyo sisi leo mapadre tutarudia ahadi tulizoziweka siku ile tulipopata daraja takatifu la upadre. Na hivi leo tunamuomba Mungu Mwenyezi atujalie upya wa utii katika upadre wetu na utumishi wetu wa kipadre. Mhashamu Baba Askofu, tunakuomba utuongozee adhimisho hili la misa takatifu. Naomba tusimame.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya tatu, kisha aya ya 6 na aya ya 8 hadi ya 9. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Neno la Bwana.
La kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 8. Neema na amani zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, nao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana.
Zangu wapendwa, tupo kwenye adhimisho la Jumaa Kuu, tendo ambalo kwa kawaida hufanywa siku ya Alhamisi Kuu, lakini kwa sababu za kichungaji tunafanya leo kutokana na uhalisia wenyewe wa mapadre na parokia zetu zilivyokaa katika sehemu mbalimbali, kwani siku ya Alhamisi Kuu ni wajibu wetu mapadre kuadhimisha siku hizo katika maparokia yetu tukiwa pamoja na waumini. Hivyo siku ya leo jimboni Tanga tumeamua sote mapadre, watawa wote wa kike na wa kiume tulioweza kuhudhuria, pamoja na viongozi ya halmashauri ya walei jimbo, afrateli na nyinyi nyote kushiriki katika misa hii ambayo ni kama kila jimbo ina utaratibu wake. Mara nyingi imefanyika walau wiki moja kabla, lakini kutokana na mizunguko ya hapa na pale, sisi wa majimbo mengine tumeona ni siku ya leo inafaa kuadhimisha misa hii ya Krisma. Ndugu zangu, leo ni siku ya kuwekwa wakfu mafuta ya Krisma, pia kubariki mafuta ya wagonjwa na pia kubariki mafuta ya wakatekumeni. Leo hii pia tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa wito wa utume, yaani daraja la upadre. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani ukasisi huu tulio nao si kwa mastahili yetu, bali kwa neema ya Mwokozi wetu ambaye ni kasisi na kuhani mkuu wa milele. Ni kwa huruma na upendo wake mkuu Kristu alitushirikisha ukuhani wake kwa malengo hasa, lengo kuu kufundisha, kutakatifuza na kuongoza watu wake. Tumesikia katika somo la kwanza. Somo hili linaleta ujumbe wa Nabii Isaya kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Isaya anayazungumza haya miaka zaidi ya 650 kabla ya kuja kwake Kristo. Roho ya Bwana juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Maneno hayo ya Nabii Isaya baada ya miaka zaidi ya 650, anapokuja Bwana wetu Yesu Kristo anayerudia Sehemu hiyo ambayo Nabii Isaya aliitumia au aliisema katika maandiko matakatifu kwamba yeye ni Kristo ambaye ni mpakwa mafuta, ambaye ni Masiha na Bwana na Mwokozi wetu, anatamka na kusema, Roho ya Bwana juu yangu, sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ndugu zangu, sisi tunamfuata huyu aliyejishusha, aliyejinyenyekeza, akawa mdogo kuliko wote, hata kujifananisha na mtoto mdogo. Ni yeye aliyetushirikisha heshima yake, aliyetushirikisha furaha yake na upendo wake, aliyeshuka kwetu kutudhihirishia kwamba yapo maisha baada ya hapa duniani. Wapendwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi mapadre kwa kuadhimisha siku ya kuitwa kwetu. Tunatambua daima wajibu wetu, tujitume, tujiheshimu na kujifunza daima, tukiakisi mpango wa Muumba Mwenyezi ambaye ndiye aliyetuteua na kututuma tuihubiri habari njema ya wokovu, kulitakatifuza taifa la Mungu katika ukweli na maisha ya kila siku. Hivyo ndugu zangu mapadre wapendwa, tuzidi kuombeana sisi wenyewe daima, tukitimiza wajibu wetu, tukitambua kwamba wito huu sio wito wetu tulioitiwa sisi kwa ajili yetu sisi tu, bali kwa ajili ya kuyatakatifuza malimwengu. Tumeitwa na Mwenyezi kuwatumikia kwanza Mwenyezi Mungu na kuwatumikia wale ambao tumekabidhiwa kama kondoo. Kazi hiyo si rahisi. Kazi hiyo inahitaji sana kujitoa, inahitaji sana kujitoa sadaka kubwa kama ile ya Kristo msalabani, aliyejitoa kwa ajili ya kutukomboa sote. Wakati mwingine katika wito wetu tunaweza kufikiri kwa nini, na hata kuona labda tumechagua njia isiyo. Hayo yatuimarishe na pia kutuongoza kujua wajibu wetu ni upi katika kumtumikia Mwenyezi na ndugu zetu. Wito huu uliosimikwa siku ya Alhamisi Kuu si rahisi kama wengi wanavyofikiri. Na tunapoingia katika wito huu, tambua ya kwamba tunamtumikia yule aliyeshinda, siye aliyeshindwa. Kumbe katika magumu tumpigie magoti yule ambaye Katika magumu tusikate tamaa, tumtangulize huyu ambaye ametukabidhi na kutupa wito huu. Ndugu zangu wapendwa wafungaji, tutambue pia kwamba sio wito kwa ajili ya manufaa yetu sisi, na sio wito kwa ajili ya kutafuta mali, sio wito kwa ajili ya kujichumia mali, ni kwa ajili ya kutoa huduma. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuimarishe katika wito huu ambao tumeitika na kusema wenyewe tunataka. Daima tukumbuke kwamba aliyetuteua si kwa mastahili yetu sisi, bali yeye mwenyewe aliona kwamba walau tumtumikie na watu wake kwa njia ya miito na wito wetu. Ndugu zangu, leo ni siku ya mafuta. Siku ya leo tunaadhimisha mafuta, siku ya mafuta ya wagonjwa. Ni wale ambao wamezidiwa kwa kuugua, wale ambao hawajiwezi, wale ambao walipakwa mafuta matakatifu na wanapakwa mafuta ya mpako mtakatifu. Na hapa ndugu zangu, tafsiri ya mafuta ya wagonjwa, wapo wengine wanafikiri mpako ni wa mwisho ambao mtu akipakwa labda ni yule anayekufa. Hivyo sio mpako wa mwisho wa maisha ya hapa duniani, wala sio mpako wa wale wanaoondoka, wanaokufa, bali ni mpako wa kumjalia Mkristo nguvu na faraja katika kumpa imani na matumaini ambayo yanatoka kwa Mwenyezi ambaye ni muumba wetu. Mafuta ya wagonjwa ni tiba. Asilimia kubwa ya watu wanafikiri kwamba siku unapoitiwa padre, unapoletewa padre, basi ni mahututi, na anapokupa mafuta hayo, unapopakwa mafuta hayo unaondoka. Ni mawazo ya wengi, lakini sivyo ilivyo kwa kuwekwa mafuta ya wagonjwa. Ni mafuta ya kuimarisha imani, mafuta ya kuwa na matumaini kwa yeye aliyetuumba. Wapo walio wengi waliopakwa mafuta wakapona, na zamani hizo ilitumika pia kama dawa. Wapo waliougua mahututi wakayanywa mafuta hayo matakatifu na wakapona. Sisi tuna imani kabisa kwamba mgonjwa anapozidiwa au anapougua au mtu yeyote ambaye anaona kwamba hapa ameugua, anapopakwa mafuta hayo, maana yake anaondolewa dhambi, anatakasika na ni uponyaji. Sasa kama amefanyiwa hivyo akapata nafuu, basi huyu ameponyeshwa Mpako mtakatifu ni dawa na sio hukumu. Sheria za kanisa zinasema na zinatuagiza sisi mapadri, in case of death just anoint. Katika hatari ya kifo mpake mgonjwa mafuta bila kuangalia makandokando yake, na hata kama alikuwa ni mkana imani, anaposema sasa ninaomba kupakwa mafuta, yuko mahututi, ni haki yake kupakwa mafuta hayo matakatifu. Kama ikatokea akaitwa na Mwenyezi Mungu au akafariki, huyo ameondolewa dhambi zote. Na kama akabahatika amepona, sababu amepakwa mafuta ya uponyaji, basi pale anapopona akitambua kwamba maisha yake hayakumpendeza Mwenyezi Mungu, anatakiwa aende kwa padre akajitakase mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo mafuta ya wagonjwa ni mafuta ya kuturudishia uzima badala ya kutuondolea uzima. Leo tutabariki mafuta hayo. Leo pia tunabariki mafuta ya katekumeni. Haya nayo ni mafuta yanayowapatia nguvu ya kupatia sisi nguvu ya kupambana dhidi ya shetani na nguvu nyingine za giza. Katika ubatizo tunaondolewa dhambi ya asili, lakini kwa ubatizo huo tunapambana kwa mafuta hayo dhidi ya shetani na nguvu nyingine za giza. Tuna ulinzi mkubwa sana ndugu zangu, tuliowekewa na kanisa katika mafuta ya wagonjwa na mafuta ya katekumeni ambayo yanatuacha tupambane na yule mwovu shetani. Tukumbuke shetani ni malaika walioasi, na hawa wana nguvu, ingawa hawamzidi Mungu, lakini wanapambana usiku na mchana kuvuruga ule mpango mkakati wa Mwenyezi Mungu wa kutuumba sisi. Kwa mafuta haya ni mapambano dhidi ya shetani huyo na nguvu zote za giza. Tunapopata shida, yanatupa nguvu na kutuimarisha katika mapambano yetu dhidi ya shetani na nguvu hizo za giza. Na leo pia tutabariki mafuta ya Krisma. Ni mafuta ya mzeituni yakichanganywa na manukato, na kisha askofu anapuliza pumzi yake ambayo ni ishara ya kutia uhai na kuyapa nguvu mafuta hayo ya Krisma. Ndugu zangu wapendwa, tumeandaliwa mengi katika imani yetu. Ndugu zangu, miaka yetu tuliyo nayo kuna mlipuko wa imani mbalimbali, ambapo watu wanapata mafuta ya kila aina na kukanyaga mafuta, iwe ni imani ya wale wasiokuwa na taratibu hizo za mafuta. Mafuta tunayoyabariki leo yana nguvu ya hali ya juu kweli.
Yanatulinda na kutujenga katika imani na kutuonyesha sisi mwili na roho, kutusaidia kiroho na kimwili. Lakini kisha leo tutakuwa na sala ya kuwekwa wakfu. Nia yake ni kumwomba Roho Mtakatifu ashuke ndani ya mafuta hayo na kuyapa nguvu ya kimungu, na hivyo tunayoyapata mafuta hayo katika ubatizo, sakramenti ya ubatizo, tunayapata katika sakramenti ya kipaimara, tunapata katika sakramenti ya kuwekwa wakfu, na kuweka wakfu makanisa na altari. Yanatumika mafuta ya Krisma. Hivyo niwakaribishe ndugu zangu katika ibada yetu hii muhimu ya kubariki mafuta. Tuyatumie mafuta hayo kwa ajili ya wokovu wetu, kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi aliyetuumba. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia ya Mhashamu Baba Askofu, sasa kunafuata kuweka viapo au ahadi za kipadre kwa mapadre. Wakati huo karatasi zipo kwenye mabenchi yetu sisi sote pia. Baada ya Mhashamu Baba Askofu wahoji mapadre na kuitikia kila mmoja kwa nafsi yake ninataka. Watakapomaliza mapadre kuweka ahadi zao, sisi sote Mhashamu Baba Askofu atatualika kumwombea na sisi tutaitikia, Kristu utusikie, Kristu utusikilize. Naomba tusimame.
Wapendwa sana mapadre, tukumbuke pia mwaka huu ile siku Bwana wetu Yesu Kristo alipowapa mitume upadre wake na kutupa sisi pia. Je, mwataka kuweka tena ahadi mlizotoa zamani mbele ya askofu wenu na mbele ya waamini? Je, mwataka kuunganika zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo na kufanana naye kwa kujikana wenyewe na kuzithibitisha ahadi za majukumu yenu matakatifu ambayo mkisukumwa na upendo wa Kristo mlipokea kwa furaha kwa ajili ya kanisa lake siku mlipopewa upadre? Je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo ya Mungu kwa njia ya Ekaristi Takatifu na maadhimisho mengine ya kiliturujia na kutekeleza kwa uaminifu jukumu la kufundisha mkimfuata Kristo aliye kiongozi wa wachungaji, sio kwa tamaa ya mali, bali mkisukumwa tu na juhudi ya kutaka kuwaokoa watu? Nanyi pia wapendwa waamini ndugu wote, waombeeni mapadre wenu ili Bwana awashushie wingi wa neema yake, wapate kuwa watumishi waaminifu wa Kristo, kuhani mkuu. Wawafikisheni kwake yeye aliye asili ya wokovu.
Kristo utusikie.
Niombeeni na mimi pia nipate Wangu niwe kati yenu siku kwa siku mfano ulio hai na mkamilifu zaidi ya Kristu aliye kuhani, mchungaji mwema, mwalimu na mtumishi wa wote.
Kristo.
Bwana na atulinde sote katika upendo wake, naye mwenyewe atufikishe sote, wachungaji pamoja na kondoo, kwenye uzima wa milele.
Amen. Naomba tuketi. Sasa inafuata madhehebu ya kuleta mafuta altareni pamoja na dhabihu, yaani za mkate na divai na maji. Kisha Baba Askofu ataanza kupokea vipaji. Baada ya kupokea vipaji, ataanza padre aliyebeba mafuta ya Krisma kusema.
Haya ni mafuta ya kutengenezea Krisma takatifu.
Haya ni mafuta ya wagonjwa.
Haya ni mafuta ya ukatekumeni.
Naomba tuketi, kisha Baba Askofu ataelekea katika kiti chake, na wakati huo ni wakati wa sadaka. Karibuni.